Yes, kiongozi.
Nilikuwa nataka unifikishe makejani nichukue dem fulani kisha unipeleke kwangu.
Eh. Ah, wazi, ingia ingia twende.
Sasa kesi nimpigie atoke.
Ah, wagwan wagwan.
Halo. Babe, tokea, niko hapa nje. Eh, sahi sahi. Amesema anakuja sahi.
Ah, wagwan wagwan.
Hey, babe, mambo?
Poa poa.
Hey, umekuja haraka.
Si nilikwambia nakuja by saa 9 nitakuwa hapa.
Ona huyu sasa. Unataka kusalimia nani sasa?
Ah, sasa.
Wewe kwenda huko. Sasa babe, wajua hata sijatengeza nguo, sijapiga pasi. Unajua si wasichana utake time ku get ready.
Si nilikwambia by saa 9 nitakuwa hapa babe.
Basi mimi bado sijamaliza.
Na leo nimetoka job mapema ndo nikuchukue hadi.
Ai, mimi naona uko sawa.
Sasa mbona unaniangalia hivyo wewe pia?
Juu mimi naona uko sawa, wewe kalia twende madam, eh? Uko sawa sana. Mimi naona uko smart, eh?
We, acha kuangalia bibi wangu hivyo wewe. Nitakulima sasa mzee. Umesikia?
Una adabu.
Bibi wenyewe ni sumu.
Watu wengine. Wewe ulienda shule wewe. Ndio maanake unaendesha hii bodaboda. We.
Babe, achana eh. So nikupe 30 minutes anipeleke tena kurudie.
Sawa. Itakuwa vizuri umpeleke and then ukuje unichukue. Sawa?
Sawa, haina shida.
Dakika 30 tu nitakuwa nimemaliza.
Ah, sawa sawa.
Hey, msi. Uko sure ni demu yako?
Eh, huyu ni demu yangu.
Ai, wapi? Huyu dem venye ameiva hivi msee.
Eh, si ni demu yangu.
Rangi ya dao, mtoto mweupe hivi, mtoto mweupe kama shilingi kwa pili mtu yangu.
With money you can get anything.
Ah, na nilijua tu ni pesa. Msee, mimi nilijua ule demu haizi penda msee kaa wewe.
Haya, anaweza nipenda.
Nilijua tu ni pesa ndo iko hapo. Na acha nikwambie, bro, huyo demu hakupendi. Nakwambia tu ile ukweli. Hata mimi venye nimemwangalia hivi, nimeangalia kikuangalia, wewe hebu angalia haja kuhug. Huyo dem sisi amekusalimia.
Wewe yako ni wivu. Hiyo ni yako ni wivu.
Si mambo na wivu mtu wangu, nakwambia tu ukweli, si ati naonea wivu, lakini hamtaienda fana huyo dem.
Ah, yeye yako ni wivu.
Huyo
Wewe tafuta wewe kwanza uko na dem kwanza.
ai, dem ni wa nini mtu wangu? Dem ni wa nini sahi?
Sasa unasikia juu una dem ndio maana unaongea hivyo.
Eh?
Unaona unadhani kazi yako inaweza kupea dem wewe?
Ah, sasa mzee tena mtu wangu, sasa unaanza kuingilia job. Job ni mambo mengine mtu wangu. Na acha nikwambie bro, mimi sipendangi wasioniangalia watu wa nduthi. Mtu yangu mimi nikisema nikiamua tu kuchukua simu nipige halo, nikiita watu wote wa nduthi, mtu wangu utabomolewa vibaya sana.
Sasa unaona unakuchuka gun, ndio maana hadi uso yako inakaa ya gun sasa.
Nduthi, ona, nduthi culture is so respected mtu wangu, umesikia?
You so respected na hadi una dem. Wewe twende hivyo nipeleke kwangu na umrudie saa hii tu.
So yani imekuwa tu personal hivyo, lakini acha tu nikwambie ukweli. Mimi nakwambianga tu, I am just telling you to save you, bro, unaona? Hata vile nakuangalia hivi mtu wangu, naona we ni mtu wa heshima, mtu wa suti mtu wangu. Huyo dem naye kuna mtu mwingine. Huyo dem naye anakuchezea. Huwezi kuwa unatwanga huyo dem.
Umemwona na mtu mwingine ndio useme ako na mtu mwingine wewe.
Si ati nimemwona na mtu mwingine. Mtu yangu huyu dem si ligi yako, huyu dem si type yako.
Ni type yangu.
Msee hata huo ukicheka mwenyewe unapoteza macho. Huyu dem si type yako na nimekwambia, nakwambia tu ukweli.
Unaona ungekuwa na dem ndio ungenipea advice. Sasa juu una dem hufai kunipea advice. Hebu kwanza nifikishe penye naenda ama niachane naye saa hii.
Sawa, pole basi.
Sawa, shukrani mzee. Sasa niende bibi yangu mlete sasa hapa.
Eh. Ah, si wewe niekee at least yenye nimekuleta alafu nimwendee ni.
Ah, unaona ukimleta ndo nitakuwekea.
Ah, sasa unajua customer sisi hatufanyangi hivyo. Wewe fanya aje? Niekee hiyo yenye nimekubeba, alafu niende nimlete alafu utanipea.
Ah, ah, sikiza kwanza.
Ehe.
Wacha nilete kwanza huyu dem.
Eh.
Nitakuwekea pesa zote pamoja.
Uko sure utaniekea?
Eh.
Sasa umesema ni hapa hapa.
Ni hapa ni hapa hapa hapa.
Sawa, haina shida.
Si unajua penye ameishi, hiyo njia yenye tumepitia tu.
Hiyo hadi nimeona hadi gate, usikuwe na wasiwasi. Sawa boss.
Sasa utanipata hapa tu.
Sawa, haina shida.
Niweka hapa walai. Yaani hiyo time yote bado ulikuwa hujamaliza kujiweka makeup.
Hata sisi. Hata sijamaliza, unaona viatu nimevaa, ilikuwa nivae heels.
Lakini wacha nikwambie ukweli. Hiyo kukaa huko ndani, hai, si ati nimesikia vibaya, mtu wangu, acha nikwambie, wewe ni msichana mwingine mrembo sana.
God have mercy upon us.
Unajua hata mimi nashangaa una roll aje na ule mtu mnono. Una roll aje na huyo mtu mnono seriously. Acha nikwambie, wewe ni msichana ule mwenye msee. Mimi nikikuwa na wewe, naweza kutunza vibaya sana. Mtu wangu hautaitembea. Mtu wangu nitakuwa nakupeleka kila mahali, place yenye unataka na kupeleka na senke mtu wangu. Unajua mimi nashangaa una roll na mtu mnono hivyo nashangaje. Sasa unajua hata huyo mtu wewe mwenyewe unajua hizo shughuli haezani mtu wangu. Msi acha nikwambie, unafaa ufind a handsome guy, a handsome guy like me. Alafu unajua venye mimi nimekuona hivi, mimi nimeona ni kama kuna venye tunaendana. Juu hata ukiniangalia mimi ni dark skin. Alafu wewe ni toto cheupe, tunaendana vibaya sana mtu wangu. Ule jamaa muendani, ni pesa tu iko pale lakini
God have mercy upon us.
Wewe kazi yako umetuma hapa kufanya nini?
kubeba.
Sasa hizo mdomo nyingi ni za nini?
Ni ile tu nilikuwa nataka.
Zinanihusu? Okay, zinanihusu. Kuna mahali nimelalamika kuhusu wewe mwanaume?
Hapana.
Umesikia mahali nikilalamika? Kwa nini wewe ongea?
Hapana. Naongea kwa sababu mi si type yako.
Tena ukome, tena bado wazidi kuongea.
Pole.
Wewe, geuza hii pikipiki unibebe. Hiyo ni tabia gani? Na usizoee tena. Hivyo ndio wao wafanye ukiambiwa uchukue wasichana wenyewe waanza kuwakatia.
Pole madam.
Hebu geuza hii pikipiki twende.
Pole. Kaa twende.
Unajua utabeba hewa hapa wewe.
Sorry, like nilikuwa tu I'm just well I'm welcoming you to my empire, to my
Like sasa hii ndo nini? Sasa ununue gari basi ndo nikaribisha hivyo. Sasa pikipiki pia wataka kunifanyia hivi.
I'm sorry madam. Ingia twende.
Niingie wapi? Hizi ni pikipiki, si uniambie ni dande.
Danda twende.
Viewers, I apologize. I'm continue.
Asili hapa sasa tumefika eh?
Aya sawa, ngoja nimpigie ndo akuje basi akulipe.
Eh. Ah, sawa, haina shida madam. Lakini unaona tu venye tu nilikuwa nimekuambia madam, unafaa ufikirie mtu yangu, that man does not deserve you. You deserve something better. Something handsome like me.
God have mercy upon us.
Wewe unajua wewe uongea sana wewe. Deserve something better. Mbona sasa uongea polepole juu wajua ako hapa, si ndio?
Ah, sawa basi, haina shida. Mi hata si ati nilikuwa nakutaka, mi tu nilikuwa nataka you find someone better.
Wewe be responsible of yourself. Hello babe, niko hapa nje. Haya. Kazi yako tu ni kuongea tu. Acha hata nishuke, labda hata nikukaa hapa ndo yafanya uongeongee sana. Kila kitu tu wewe ni.
God have mercy upon us.
Ah, wewe mzee, umemfikisha?
Mzee, eh? Ah, ndio nimemfikisha.
Amekubeba fiti babe?
Eh.
Oh. Sasa mzee, mimi sitakaa sana.
Eh. Eh.
Si utangojea hapa tumalize shughuli ukuje umpeleke kwake sasa.
Ah, hizo ni gani mtu wangu? Sasa hizo ni gani? Ile time uliniambia ni mwende, ukikuja utanilipa zote. Sasa tena unaniambia nikungoje hapo umalize shughuli.
Hadi nitakulipa hiyo ya kungojea.
Na ukikaa sana mtu wangu.
Ah, mimi sikaangi sana. Ni kitu ya one time tu. Na hadi bado nitakulipa hiyo pesa yenyewe hapa utakaa.
Oh, so unamaanisha wewe ni kitu ya one time. Na sasa nikuulize ukijua ni mtu wa kitu ya one time.
Eh, kitu ya one time.
Si tuende nikuonyeshe shughuli.
Wewe. Wewe.
Ati unasema nini wewe?
I'm sorry. Eh?
Wewe, nimekwambia ujue your line.
Eh?
Nitakutandika saa hii. Nikusikie tena ukiongea hivyo. Wewe babe, tuingie. Na unangoja hapa mpaka tumalize shughuli.
Hai. Na umeongea tu kweli ukaangi sana. Imagine hata sijakaa sana. Hata ndio nilikuwa nataka kugeuza nduthi. Na acha nikwambie mimi napenda watu wanaongeanga ukweli. Sasa ufanyaje mtu wangu? Niwekee tu hiyo do yangu nimpeleke. Venye tu umesema nilikuwa nimekungoja.
Sasa ni pesa ngapi saa hii?
Ah, nitakufanya tu 6 juu hata Si ndio mtu wangu nitakufanyia 6, kwani ulikuwa unataka kunipea ngapi?
Ati 6. Kunifikisha hapa tu, kunifikisha hapa na kunipeleka kwa ODM 6 hiyo yote. Na hadi sijakaa sana kwa nyumba.
Si ndio anafanya si ni 300 300 alafu ya kungoja nimekufanyia ofa.
Hai, hapana. Hapana.
Eh.
Mimi nitakupea 300.
Ai mtu wangu hiyo hapana. Hiyo sasa ni kubeba na ufala. Sasa hii nafanya mafuta imepanda. Unaniambia unanifanyia 3 hakuna.
Ah, mimi nakupea 300.
Hata wacha nishuke hapa msee.
Utafanya nini? Wewe ukishuka utafanya nini? Unaweza fanya nini?
Yenyewe hakuna kitu yenye naweza fanya.
Nakuwekea 3 so, leta namba yako. Leta namba. 07 40 20 46 86.
40 20 46 86. Haujafanya poa wewe.
Hadi uko na afadhali nakuwekea 3 so.
Eh.
Ni Yujoo mgeto.
Haujafanya vizuri mgeto, lakini haujafanya vizuri. Ulikuwa unafaa kunipea 600, mbona unanipea 300? Lakini sawa.
Wewe peleka, wewe babe, acha kupeleke.
Okay.
Si next time sasa.
Okay.
Sasa wewe mpeleke.
Sawa.
Na acha nisikie kitu yote ambayo imemfanyikia wewe. Utajua hujui.
Haujafanya vizuri, lakini ulikuwa unafaa kunipea 600, lakini Mungu anakuona. Kaa msupa twende.
Harakisha. Hebu kidogo, napigiwa simu, ngoja ngoja. Hello babe. Ah, sahi. Sawa, hata nilikuwa sawa basi hata nilikuwa napita hiyo njia. Yeah, sahi sahi. Okay. Hata nilikuwa kwa pikipiki actually nimetoka home. Eh. Haya.
God have mercy upon us.
So, nataka uturn pikipiki hivi, kuna njia fulani hapo ina turn left. Tutatania hii alafu nitakwambia nyumba tunaingia.
Sasa nikuulize, like tuarudi hiyo hiyo place yenye umekuwa kwa bebu wako ama?
Wewe, nimekuambia ufuate kitu nakwambia. Wewe mbona unapenda kujua kwingi wewe? Si nimekuambia tani pikipiki turudi hivi nitakuonyesha kona fulani iko on your left tutaingia. Wewe mbona unataka kujua mambo mengi?
Sawa, pole.
Haya, tani.
God have mercy upon us.
Eh, ngoja hata nimpigie simu.
Ah, sawa, haina shida. Eh, lakini hapa si ni different na ile place yenye tumekuwa.
Wewe na unapenda umbea mwingi mpaka boyfriend wangu akipokea simu ajue nilikuwa place nyingine. We, ujuage kunyamazisha mdomo wako. Ah, hello babe. Eh, niko hapa nje. Sawa. Na uzoee kunyamazisha mdomo wako. Sasa angesikia.
Pole.
Angesikia.
Pole.
Na adabu wewe. Ukuage na ujue limit yako ya kuongea. Si kila kitu unapayukwa payukwa tu kila time.
Pole.
Umesikia?
Sawa.
Na nisikie hii kitu imesemwa mahali. Utaniambia.
God have mercy upon us.
Hai babe, kwani unatoka wapi?
Ah, nilikuwa actually nimetoka sokoni.
Ah, na hujanunua kitu?
Vitu nilikuwa naenda hata hakuna. Imagine hawana nduma.
Sawa, si tuingie hivi.
God have mercy upon us.
Haya sawa.
We, si unilipe hiyo do yenye nimekuleta kwa huyu.
Wewe si nilikuwa nishakulipa.
Hai, tuingie.
Uko hapo unang'orota na unagongewa mtu yangu.
Sana gongewa na nani?
We nilikwambia hiyo mali ilikuwa inakuchezea na ni pesa ilikuwa inafuata. Msee nilikwambia huyo dem si wa hii sura, uko ukajifanya nilikuwa nakuchocha. Msee unagongewa mtu, na acha nikwambie ule msee mwenye alikuwa anagonga ule dem, niko sure yeye ndio ai juu hata acha nikwambie, unaona ile time ulikuwa umeniambia nimpeleke home, ilikuwa ile on my way nikimpeleka, alikuwa akapigiwa simu. Msee alipopigiwa akaniambia nibadilishe njia msee. Nilipobadilisha nikaenda mtu wangu. Unagongewa na acha nikwambie huyo jamaa vile nilimuona hivi. Mimi niko sure nagonga hiyo kitu vizuri hata kushinda venye unafanya. Hiyo niko sure 100% sure. Juu ule jamaa anakaa moto msee.
God have mercy upon us.
Ah, mimi naona hii yako yote ni wivu tu, unasikia wivu tu. Juu dem amekukataa na juu una dem ndio maana unaongea hivyo.
Msee, oh, okay, mimi nimekubali sina dem, lakini tu venye nilikwambia hiyo mara ya kwanza, mimi sina wivu. Nilikuwa tu najua hamtaenda far na huyo dem. Huyo dem si type yako msee. Msee unafuta utafute kitu yenye imeuma nje sura msee.
Ati yenye imeuma nje. Juu una mtu, wewe unaona sijui hadi utafanyaje.
Okay, nakubali sina mtu bro. Ah, okay, nimekubali sina mtu. Si ati mimi sina mtu nataka. Umeona? Acha nikwambie.
Una mtu juu ya sura yako. Umeangalia sura yako kweli kwa kioo?
Mzee, sawa, haina shida, nimekubali sina mtu juu ya sura yangu. Mzee, lakini unafanyiwa hivi. Na ule mzee, huyo jamaa alikuwa anakaa strong, akae mafuta mafuta bro. Mimi nakwambiaje, twende ucheki utaenda.
Twende nipeleke. Na nikikosa nikipata kaa udema yuko huko wewe. Wewe kulima, nitakubomoa hii uso yako kwanza ndio ianze kuwa handsome.
Lakini acha nikushow. Lazima unipee don ndo nikupeleke. Kama sivyo siwezi kupeleka tao.
Ai.
Utanipea tao ndo nikupeleke. Kama sio acha yagongwe msee.
Na tukikosa utafanya nini? Utanirudishia dhao na dhao ingine juu.
Nitadouble mtu wangu. Mbona akose msee? Unajua wewe ni wale watu wenye huwa unaambiwa asikie sikia la mkuu huvunjika guu.
Sasa ndo mkuu.
Lakini wewe umevunjika vunjika miguu lakini hutaki kusikia msee.
Sasa ndo mkuu. Wewe ni mkuu kuanzia lini?
Twende ujione, eh?
Acha nikuwekee hizo pesa saa hii.
Utakula heartbreak, eh? Ushaipigwa heartbreak msee?
Nani anipiga heartbreak? Na mimi venye niko na pesa mingi. Sana nani anaweza nipiga heartbreak? Hebu leta kwanza namba yako tena.
07 40 20 46 86.
07 40 20 46 86.
Mzee nilikwambia ufai kudate. Wewe hata unafaa unakuwa kwa hiyo side nyingine mzee.
Ndio nimekutumia Yujoo Mgeto.
Mgeto mwenyewe. Twende ucheki, eh?
Sawa, tupande tuende. Na nikikosa wewe.
Utatii form. Hauwezi kosa.
Hii uso yako ndio ifanye ikuwe handsome sasa.
Come tuende ucheki.
Si tuende.
Eh?
Babe. Babe, huku ni kwako. Si umeniambia unaenda home babe? Huyu ni nani babe kwanza?
God have mercy upon us.
Na mbona unatoka kwake? Mbona unakimbia wewe? Mbona unakimbia kuja hapa?
Mzee, nilikuwa nimekuambia huyu demu hawezi kuwa unakula peke yako. Nilikwambia huyu demu hawezi kuwa, huyu demu alikuwa anakuchezea na ni pesa yako huku niamini. Mtu yangu nilikuwa nakwambia usikize watu wa nduthi, ona sasa.
Na ningesikiza huyu mtu tu.
Eh? Eh.
Alisema wewe ni mali ya umma.
Na huyo ni mbea tu, wewe unamsikiza tu kila kitu.
Guy, babe, si uliniambia unatoka soko.
Kwanza leta hiyo bag. Hizo pesa zenye nilikupea ulete. Leta haraka. Between us it's over.
Kwani wewe ulikuwa na mimi for free?
Kumbe mali inakuanga ya
For free aje?
Kwani wewe
umma.
God have mercy upon us.
ulikuwa na mimi for free?
We kwanza leta hiyo bag, ulete hizo pesa zenye nilikupea.
Kumbe babe unakuanga mali ya umma. Hata sifai kukuita babe na usiwahi kuona kwangu.
Wewe ujue wewe, between us it's over.
But sasa si hivyo, hata sikuwa hata ikuwa like anything serious.
Sasa nini? Pesa zote zenye nimekupea wewe. Ah, anything serious na pesa zote zenye nimeinvest kwako wewe.
Viewers, apologize and continue.
But hata ikuwa anything serious. Cheka.
Anything serious aje? Wewe sio kuona kwangu na usiwahi ni call hadi na kublock, hadi na kublock.
Babe, ni huyu ndo anatugombanisha. Ni huyu ndo anatugombanisha from the beginning. Huwa amekuwa akisema ananitaka, anataka kutugombanisha. For real.
Sa mbona basi umeenda kwa mtu mwingine?
Mzee.
Siko okay, mimi nimeingia huku muona akiniita babe.
I don't want your reason. Hata ukijitetea sikusikizi saa hii.
Sasa unaona hajaniita babe hata.
Nimekublock.
Sasa mbona uniblock?
Usiwe
Aki usiniblock. Mimi sasa nitakuwa natoa wapi pesa?
we mtu wa nduthi mchukue, anaweza kuwa sasa wako, si wangu.
Ngoja, unaenda wapi?
Anatoa wapi pesa?
Never call me.
We mzee.
Usiwe nitafuta.
Nitatoa wapi pesa tena?
Usiwe nitafuta.
Sasa
Na nilikuwa tu nimekuambia hii mali haiwezi kuwa yako. Sasa baby girl, eh? Naona sasa, lakini wacha tu nikwambie ile ukweli baby girl.
God have mercy upon us.
Wacha nitoke hapa hivi nikuje nikwambie ile tu ukweli tu, ule ukweli wa mambo. Wacha hata niweke hii nduthi hapa chini. Sasa unajua mimi nimekaa hivi nikaangalia, unasikia? Usione Tulia, achana na hiyo mambo ya babe mtu wangu.
babe.
Wacha tu nikwambie ile ukweli. Mtu wangu sasa acha nikwambie. Usinione ati mimi ni mdaku. Na sasa you got two options, unaona? You got the option of being mine or the option of being single mtu wangu. Acha nikwambie hata wewe venye tu ulikuwa nimeona huyu jamaa mfupi. Huyu jamaa alikuwa mfupi sana, si ati anakukaa. Na ule jamaa mwingine, ile jamaa mwingine amenona msee. Si type yako. Acha nikwambie mimi unajua ukiniangalia haraka utaona ni kama I'm not handsome.
Wewe usinisumbue.
Lakini ukiconcentrate
Wewe umenifanya niachane na bebu wangu. Wewe si ndio umeenda kusema kuwa nimekuja huku. Sasa nini wewe unadhani utakuwa unanipea pesa yenye mimi napewa?
Si mambo na pesa mtu wangu, acha nikwambie.
Si mambo na pesa ni nini? Wewe unadhani huyo kijana alikuwa ananipea pesa ngapi? Unashinda ukinisema sema. Sasa mbona umesema? Si nimekwambia kutoka hapo usiseme.
Nilijua lakini mi I wanted this.
Okay, ulijua na mbona wewe umeenda kusema?
Okay, nimeenda kusema for your own good, eh? Mimi
For my own good ndo kusema nini sasa?
for your my own good. Ona check baby girl, ona sikia. I will treat you good.
Usinisumbue.
Ona si ona, ukiangalia hata mimi niko na nduthi. Si unaona?
Sasa ndio mimi nitakula hii. Hii itaninunulia bag zenye ananinunuliaga.
Nitakubuy hizo bag. Check ona baby girl.
God have mercy upon us.
Njoo twende eh. Achana na hizo mambo. Wale wameisha mtu yangu. You got somebody, mtu handsome kama mimi msee. Na hii nduthi acha nikwambie nitakuwa nakupeleka kila mahali. Kama twende acha kulia, si ndio? Eh? Kaa hapa sawa. Kaa hapa tufike makejani tucheki rada, si ndio?
Aligobobo. Waje pa vitu
Pole sawa. Wacha niende nikuonyeshe. Kuna kwanga na pilo ya simiti kwangu, si ndio? Ushaiona hiyo pilo ya simiti? Wacha tuende uone, si ndio?